Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Yastaftunaka fil kalala, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha in lam yakun laha walad fa in kanat ithnatayn falahuma thuluthani mimma tarak wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa falidhakari mithlu hadhil unthayayn yubayyinu Allahu lakum an tadillu wallahu bikulli shay'in alim. Tunamalizia sura yetu hii ya 4 kwa aya yake ya mwisho nambari 176. Aya hii inazungumzia habari ya mirathi. Aya ya 11 na 12 zimezungumzia hukumu ya mirathi kwa wazazi wawili na watoto wao, na zikazungumzia hukumu ya mirathi kwa mume na mke. Sasa hii ya tatu inazungumzia hukumu ya mirathi kwa ndugu. Ziko kwenye jambo lile lile. Aya inasomeka yastaftunak, Allah anamwambia mtume wake, watu wako, umati wako wanakutaka fatwa, wanataka ufafanuzi juu ya jambo ambalo hawana elimu nalo, wanataka uwaelimishe. Lakini wewe sio mwelimishaji wa jambo hili. Qulillahu yuftikum fihin, qulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah ndiye atakayekupeni fatwa ya kalala. Kalala sio kalala usingizi, ni mtu ambaye hana wazee na hana watoto. Kwa hiyo akifa anarithiwaje? Wazee hawapo, watoto hawapo. Wanaulizia kuhusu hili, waambie Allah ndo atakupeni ufafanuzi wake, kwa sababu kuna mambo mengine katika dini hakuachiwa mwanadamu, Allah kayatawalia mwenyewe. Kama wangeachiwa mambo hayo wanadamu, dunia ingevurugika. Mojawapo ni hili la mirathi. Allah mwenyewe ndo kagawa, kila mwenye fungu lake akamwekea fungu lake. Hautakiwi ufundi wa binadamu hapo. Kwa hiyo hili Mtume kaambiwa hili ni la Allah. Allah ndo atakupeni ufafanuzi wake au elimu yake. Inimruun halaka, mtu yoyote atakayekufa. Halaka bimaana mata, kama Allah alivyosema kullu shay'in halikun illa wajhahu, kila kilichopo ulimwenguni kitakufa ila atabaki yeye aliyevileta vitu ulimwenguni, yeye hafi. Inimruun halaka, mtu akifa, laisa lahu waladun, na akawa hana mtoto wa kumrithi, walahu ukhtun, lakini anaye dada. Kafa, mwenye kufa kaacha ndugu yake wa kike. Kwa hiyo huyu ndugu ndo atakuwa mrithi wa ndugu yake. Falaha nisfu ma tarak, ndugu huyu atarithi nusu ya kilichoachwa na marehemu ndugu yake. Wa huwa yarithuha, na yeye huyu kama kaka kafa dada yake, anamrithi dada yake. Wa huwa, na huyu kaka, yarithuha, atamrithi dada yake.
Yani kafa kaka kaacha dada, dada anarithi nusu ya mali ya kaka yake. Lakini kafa kaka, kafa dada kamwacha kaka, kaka anarithi vile vile nusu ya mali ya dada yake. Inimruun halaka, ikiwa mtu kafa, laisa lahu waladun, hakuzaa au kazaa watoto wake wote wamepita, hana mtoto, wakati yeye anakufa hana mtoto wa kumrithi. Walahu ukhtun, lakini anaye ndugu yake wa kike. Falaha, atapata huyo ndugu wa kike nisfu ma taraka, nusu ya alichokiwacha marehemu ndugu yake au kaka yake. Wa huwa, na huyu kaka naye, yarithuha, anamrithi dada yake ikiwa ndo aliyetangulia kufa, nusu ya alichoacha. Lakini atarithi nusu illam yakul laha waladun, ikiwa huyu dada hana mtoto. Dada kafa na huyu dada hana mtoto, lakini anaye kaka yake, kaka atarithi nusu. Kama pana mtoto kaka atakuwa haingii. Wa in kana tasnataini, ikiwa hawa madada ni wawili, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili ya mali. Mali itagawiwa mafungu matatu, mawili wanarithi hawa madada, mimma taraka, katika alichokiacha kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa aliyekufa kaka au dada, lakini kaacha ndugu, hana mtoto, hana wazee, kaacha ndugu mchanganyiko, ndugu zake wa kike na wa kiume, ina maana wakiwa zaidi ya wawili, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Hapa itatumika ile kanuni, mwanamme anarithi mafungu mawili ya mwanamke mmoja. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah mwenyewe anakufafanulieni muende katika mfumo huu, msije mkapotea mkakosea. Kwa hiyo mali iliyoachwa na marehemu haihitaji ufundi wa mtu, maoni yake Allah kishagawa, kishagawiwa tayari. Allah amekuwekeeni fomula hii, muutumie utaratibu huu, mkifanya vinginevyo mtapotea, mtaharibu. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo msikilizeni na mumfuate anayejua kila kitu, nyinyi hamjui. Hiyo inazungumzia warithi kama ni ndugu. Zile za kule inazungumzia baba kwa wanawe au mtoto kwa wazazi wake, mume kwa mkewe au mke kwa mume wake. Hii inazungumzia ndugu. Tafsiri yake ni kwamba yastaftunaka, ewe Mtume, wafuasi wako wanakutaka fatwa. Qulillahu yuftikum fil kalala. Mwanzo iko tu wanakuuliza, kinachouliziwa hakikutajwa. Huku mbele hukatajwa kilichouliziwa. Yastaftunaka, wanakutaka tu ufafanuzi, ufumbuzi, fatwa juu ya nini? Qulillahu yuftikum fil kalala, ina maana hii kalala ndio iliyokuwa inauliziwa. Waambieni Allah atakupeni ufafanuzi wa mirathi ya mtu ambaye hana wazee, hana watoto. Ai, maana yake yastaftunaka ya Muhammadun fi sha'ni almayiti idha lam yakun lahu walidun au waladun. Muhammad, watu wako wanakuuliza kuhusu kesi ya mtu aliyekufa maiti, endapo baada ya kufa hana mtoto wala hana wazazi, hawapo wazazi, hawapo watoto, na kaacha chochote kitu. Wanaulizia man yarithuhu, mtu kama huyu anarithiwa na nani?
Yastaftunaka ya Muhammadun, wanakutaka ufafanuzi au maelekezo ewe Muhammad, fi sha'ni almayiti, kuhusu kesi ya mtu aliyekufa. Idha lam yakun lahu walidun, itakapokuwa hana wazazi au hana mzazi hata mmoja, au waladun, au hana mtoto hata mmoja. Man yarithuhu, mtu kama huyu anarithiwa na nani mali yake? Allah akatoa jawabu, kulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu kalala. Yani qul lahum, waambie, man mata wa laysa lahu walidun au waladun, mtu yoyote aliyekufa na akawa hakuacha mzazi wala mtoto. Wa hiya alkalala, na maiti huyu ndo anaitwa kalala, wale warithi wa msingi hawapo. Walahu ukhtun, lakini anaye dada. Kafa maiti, kafa mtu akawa maiti, maiti huyu kaacha dada. Falaha nisfu ma taraka, basi atamiliki huyu dada nusu ya alichoacha marehemu kaka yake. Yani walahu ukhtun, kafa maiti marehemu, kafa mtu sasa ni maiti, hana wazazi hana watoto, lakini walahu ukhtun shaqiqa, anaye dada shaqiqa, dada yake waliozaliwa pamoja, baba mmoja mama mmoja. Au ukhtun liabin, au anaye dada yake wa baba mmoja tu mama mbalimbali. Falaha nisfu ma taraka akhuha, dada kama huyu atarithi nusu ya alichoacha kaka yake. Kaka wazee hawapo, watoto hawapo, yupo dada kaacha milioni 100, basi dada yake anarithi milioni 50, ndo nusu ya alichoacha. Wa huwa, na huyu kaka naye yarithuha, atamrithi dada yake vile vile, kama dada ndo katangulia kufa. Illam yakun laha waladun, lakini kaka anamrithi dada yake ikiwa dada hana mtoto. Yani maana yake wa akhuha shaqiq, na kaka yake wa baba mmoja na mama, au liabin, au kaka yake kwa baba, baba yao mmoja, yarithu jamia, atarithi jamiu ma tarakat, atarithi chote alichokiacha dada. Illam yakun laha waladun, ikiwa huyu dada kafa na hakuacha mtoto, wazee hawapo, anarithi kaka mali ya dada yake. Fa in kana tasnataini, ikiwa kafa kaka lakini madada zake ni wawili, sio mmoja, madada wawili, falahuma thuluthani mimma taraka, madada wawili watarithi thuluthi mbili ya alichoacha kaka. Yani in kanat al-ukhtani, wakiwa warithi ni madada wawili, al-ukhtani thnataini, madada wawili, fa aksara, na kuendelea juu, watatu, wanne, watano, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili za mali. Thuluthi inakuwa ni one third, moja ya tatu. Kwa hiyo milioni 100 zikigaiwa kwa tatu unapata milioni 33.3333333. Unaona? Mimma taraka akhuhuma, watarithi hivyo thuluthi mbili ya mali aliyoiacha kaka yao. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa warithi ni madada na makaka wamechanganyika, wako wanaume na wanawake, ndugu wanaume na wanawake wanamrithi ndugu yao. Hapa falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, Mwanamme anapata fungu mara mbili ya wanachopata wanawake. Kwa hiyo kwa mfano kuna kaka mmoja na madada wawili, basi hapa kaka anachukua mafungu mawili ya kile ambacho watapata hawa madada kila mmoja. Mwanamme kwenye mirathi anazidi. Yani wa in kana alwaratha mukhtalitina, ikiwa warithi wako mchanganyiko, ikhwatan wa akhawatin, ikhwa wa akhawati, wako wanaume na wanawake, falidhakari minhum, mwanamme katika mchanganyiko huo anarithi mithlu nasibi al-ukhtaini, mfano wa fungu la wanawake wawili. Kuna milioni 90, warithi watatu. Katika warithi watatu wanawake wawili, mwanamme mmoja. Kwa hiyo itagawiwa hii mali mafungu manne. Warithi watatu itagawiwa mafungu manne. Mafungu manne haya, fungu moja katika manne atachukua mwanamme. Mafungu yatabaki matatu. Matatu watachukua hawa wanawake, wanagawana. Ndio hiyo kanuni. Manake mwanamme anachukua mawili, mafungu yanakuwa manne nimesema. Kwa hiyo mwanamme atachukua mawili katika manne, yanabakia mawili. Mawili ndo anapewa wanawake, kila mtu lake. Kwa hiyo mwanamme kachukua mawili, wanawake wana moja moja. Manake mwanamme anazidi double amount. Ndio hiyo maana yake. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, ikiwa warithi ni ndugu mchanganyiko wa kiume na wa kike, falidhakari mithlu hadhi lunthayaini, mwanamme anapata mfano wa mafungu mawili, mfano wa mafungu ya wanawake wawili anapewa yeye. Yani wa in kana alwarathata mukhtalitina, ikiwa warithi wako mchanganyiko, ikhwatan wa akhawatin, wanaume na wanawake, falidhakari minhum, mwanamme katika mchanganyiko huo, mithlu nasibi lukhtaini, anapata mfano wa mafungu ya madada wawili, yeye mmoja. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakufafanulieni mufuate utaratibu huu msije mkakosea. Mkitumia akili zenu mtakosea, wengine watadhulumika, wengine watajipendelea. Hivi alivyokugawieni Allah ndo usawasawa, msije mkakosea. Yubayinu Allahu lakum, anakubainishieni Allah ahkamahu, hukumu zake, wa sharai'ahu, na sheria zake. Hizi ni sheria. Khashyatan an tadillu, kakupangieni yeye kwa kuogopea suala hili lingeachwa kwenu, kwa akili zenu mngekosea, dhulma ingekuwa nyingi. Pana utaratibu wa Mungu hautakiwi. Sasa hivi akiondoka mzee, watoto wanasema hapana, tusende kuhukumiana Kiislamu, mirathi isigawiwe Kiislamu. Manake siku hizi wanawake wamefundishwa wadai haki zao, wasidhulumiwe, wanaukataa mfumo dume. Kwenye Uislamu mwanamme kapendelewa. Kwa hiyo wanaenda kwenye mahakama za kisakula za Tanzania, kule wanapewa haki sawa tu. Watoto mko wangapi? Tuko 6. Basi nyote mnapata mafungu sawa sawa. Kwa hiyo ile wanaipenda zaidi wanawake. Wanakataa kata kata kuhukumiwa Kiislamu, wanataka wakapate kingi, wanataka wakaupige mwingi kwenye mahakama zao. Sasa kumbe hiyo ni dhalal. Allah anasema mtapotea kama hamkufata utaratibu huu. Amekubainishieni Mola wenu utaratibu wa uadilifu ili msije mkapotea. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu.
Hichi alichopanga yeye ndo kinacho maslahi na nyinyi. Mkipangua mkafanya mtakavyo, hakuna maslahi, mtakosea, mtaharibikiwa duniani na akhera. Allahu ya'lamu ma fihi maslihatikum, Allah ndiye anayejua kwenye linalo maslahi nanyi, alilokupangieni ndio linalo maslahi nanyi. Wa manfaatikum, anajua Allah linalo manufaa kwenu. Fahuwa taala, kwa hivyo yeye Allah mtukufu, alalimu bimasalihi libadi, yeye ndo anayejua maslahi ya waja wake. Fil mahya wal mamati, maslahi hayo yanazingatiwa hapa duniani na kwenye maisha ya baada ya kufa. Fateni mpango wake mfanikiwe, mkiukataa mpango wake Allah mtapotea, mtaharibikiwa. Yastaftunaka, wanakutaka fatwa ewe Mtume. Kulillahu yuftikum fil kalala, waambie Allah atakupeni fatwa kuhusu kalala, mtu ambaye hana wazee wala watoto kafa. Inimruun halaka, ikiwa mtu yoyote kafa, laisa lahu waladun, akawa hana mtoto, walahu ukhtun, lakini anaye dada, falaha nisfu ma taraka, ni haki yake dada huyu nusu ya alichoacha kaka yake. Wa huwa yarithuha, na kaka anamrithi dada yake ambaye hana wazee wala watoto, atamrithi kaka dada yake mali yote aliyoiacha. Illam yakun laha waladun, ikiwa dada huyu hana mtoto. Yani wa akhuha ashaqiq au liabin, kaka yake wa baba na mama au kaka wa baba peke yake. Yarithu jamia ma taraka, atarithi mali yote aliyoiacha dada. Illam yakun laha waladun, ikiwa dada hana mtoto anarithiwa na kaka yake. Fa in kana tasnataini, ikiwa warithi ni madada wawili wanamrithi kaka yao, falahuma thuluthani, watarithi thuluthi mbili, mimma taraka, katika alichokiacha kaka. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaa, wakiwa ni ndugu mchanganyiko wanaume na wanawake, falidhakari mithlu hadhi lunthayain, ndugu wa kiume atarithi mfano wa mafungu mawili ya wanawake, au mfano wa watakachorithi wanawake wawili. Yubayinu Allahu lakum an tadillu, Allah anakuelimisheni hivi, anakubainishieni hivi, mufate utaratibu huu msije mkapotea, mtaharibikiwa. Wallahu bikulli shay'in alim, na Allah anajua kila kitu. Kwa hiyo fateni mnavyopangiwa, msifate mnavyopanga wenyewe. Hapo imemalizika kwa msaada wa Allah tafsiri ya Suratun Nisa. Tunaingia kwenye Suratul Maida, sura ya 5 kwa utaratibu wa mashafu. Suratul Maida min as-suwari al-madaniyati tawila. Suratul Maida ni katika sura ndefu zilizoteremshwa Madina. Hii ni sura ya Madina kama ambavyo zilizotangulia zote za Madina, Bakara, Ali Imran, Nisa. Waqad tanawalat kasairi suwari almadaniya, sura hii nayo ina maudhui sawa na sura nyingine zilizoteremka Madina. Janiba tashrii, upande wa sheria, na humu zimo sheria vile vile. Biishabin, zipo kwa mtiririko, zipo aya zilizokuja na sheria. Mithlu surati al-Baqara, kama ilivyo kwenye suratul Baqara, wa Nisa, na kwenye suratul Nisa, na hii iko vile vile. Wal Anfal, na kama ilivyo suratul Anfal, ila janibi maudhu'i al-aqida wa qasas ahli al-kitab. Sura hii kama zinginezo, pamoja na kwamba mna aya zilizoleta sharia, lakini pia inazungumzia maudhui ya aqida, itikadi wanayoitakidi Waislamu. Na pia sura hii Suratul Maida vimo visa vya watu wa kitabu kama kwenye Bakara, Ali Imran na Nisa.
Na humu pia watu wa kitabu wanazungumzwa. Qala Abu Maisara, mwanawachuoni Abu Maisara amesema, Almaida min akhiri ma nazala min alqurani, Suratul Maida ni katika sura zilizoteremshwa mwisho mwisho katika Qurani. Laisa fiha mansukhin, katika Suratul Maida hamna aya iliyofutwa. Wa fiha thamanu ashara farida, ndani ya Suratul Maida mna faradhi 18 tulizofaradhishiwa sisi ummati Muhammad. Nazalat hadhihi suratu, iliteremshwa sura hii mansarifa rasuli sallallahu alayhi wasallama min alhudaibia, pale wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama alipotoka kwenye eneo la Hudaibia, ule mwaka alipokusudia kwenda kufanya umra, wakamzuia watu wa Maka, wakamwambia hatukukubali, nenda njoo mwakani, mpaka wakafanya ile sulhu ya Hudaibia. Sasa walipotoka Hudaibia wanarudi Madina, ndio ikateremshwa sura hii. Wajimaha yatanawalu al-ahkami shar'iyya, kwa ujumla wake sura hii inazungumzia hukumu mbalimbali za kisheria. Lianna daula alislamia, kwa sababu dola ya Kiislamu iliyoanza Madina pale, kanat fi bidayati takwiniha, ilikuwa ni changa bado. Ndio kwanza Mtume anaiendesha jamii ya Waislamu kwa mtindo wa dola. Kwa hiyo dola huwa inahitaji mihimili yake iwe hai, mahakama, na mahakama inaendeshwa kwa sheria. Kwa hiyo ilikuja katika mwisho wa wahi kujenga ile misingi ya kuendeshea mujtama, dola. Kwa hiyo kuna sheria humu ndani yake. Wahia bihaja ila almujtamai arrabbani, wakati inaimarishwa dola changa ya Kiislamu hitajio la malezi ya Allah, malezi ya kiungu lilikuwa kubwa. Lazima wawekewe nidhamu maalum ya kuendesha nchi. Alladhi, hitajio ambalo yaasimuha min azalali, hitajio la kuwekewa misingi ya kuendeshea dola kama sharia lilikuwa ni muhimu kwa wakati ule ambapo dola ni changa. Ni muhimu kwa sababu hitajio hilo yaasimuha ndilo lililokuwa linaikinga hiyo dola minazalali, lisije ikateleza dola yenyewe, iwe imesimama na uwezo wa kujilinda, kujitangaza kama zinavyofanya dola nyingine. Wayurasimu laha tariqa albinai, pia mahitajio yaliyokuwemo katika sura hii yalikuwa yana lengo la kuchora. Yurasimu laha, inaichorea hiyo dola changa, tariqa albinai, njia za kujenga dola yenyewe. Watu wanapojenga majengo yao huwa wanaanza na michoro, sikia ramani iko wapi? Kwa hiyo na mjengo wa jamii vile vile unahitaji mchoro. Jamii hii inataka iendeshwe hivi, ianziwe hivi, ijengwe hivi. Walistikrari pia ilikuwa inahitajika hii jamii iweko katika utulivu. Ina maadui wanatamani waisambaratishe, waivunje. Ilikuwa inahitaji kinga, ijilinde na iweze kuwa na uwezo wa kujiendeleza. Kwa hiyo Allah akaleta vitu muhimu sana vya kuikitisha dola hii. Ama al-ahkam, ama hukumu allati tanawalatha as-sura, ambazo zimo katika sura hii, hukumu zinazopatikana kwenye sura hii, fanukhalisuha fima yali, kwa ufupi tunaziorodhesha ifuatavyo. Hukumu zilizomo kwenye sura hii ziko kama ifuatavyo. Kwanza inaanza ahkamul uqud, hukumu za mikataba. Aya yake ya mwanzo tu imeanza na hukumu.
Ambiwa ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqudi, enyi waumini kuweni na utamaduni wa kukubaliana mambo kwa maandishi, wekeaneni mikataba na muiheshimu mikataba yenu. Kwa hiyo mmekuja hukumu ya al-uqud, mikataba ya kimataifa hii. Halafu kuna hukumu adhabaih, hukumu ya vichinjwa, kuchinja chinja wanyama, zimo katika sura hii. As-said, kuna hukumu za mawindo, viwindwa. Vipi mnawinda, wakati gani mnawinda na wakati gani hamruhusiwi kuwinda wanyama pori. Pia kuna hukumu al-ihram, hukumu za kuheshimu maeneo matukufu. Pia kuna hukumu za nikah alkitabat, ndoa na wale watu wa dini nyingine. Kitabati ni watu wenye dini ambayo msingi wake ni Taurat na wale ambao wenye dini ambayo msingi wake ni Injili. Tumezoea kusema Mayahudi na Manasara. Hukumu hizo tutazikuta kwenye sura hii. Pia kuna hukumu za ridda, kuritadi, mtu akiritadi, yani yumo kwenye jeshi lenu alafu kachomoka, hamjui anaenda kujiunga na nani huko. Yumo kwenye jamii yenu alafu katoka, hamjui ataenda kutumika vipi. Sasa mtu akiritadi anakuwa ni tatizo, shida. Lazima muwe waangalifu, muchukue tahadhari naye. Pia kuna ahkamu at-tahara, hukumu za tohara, mambo ya usafi wa mwili, nguo, mahala pa kuswalia na vinginevyo kwa ujumla wake. Halafu kuna hukumu za hadi sarika, hukumu anayopewa mtu kwa kosa la wizi. Kuna hadi albaghi, kuna hadi hukumu anayopewa mtu kwa kosa la kusababisha ugomvi. Ugomvi, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsani wa itai dhil qurba. Allah anaamrisha, anakuamrisheni muwe waadilifu, mutunze vizuri familia zenu, halafu mufanyiane ihsani. Wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, Allah anakataza machafu, uovu na anakataza magomvi. Sasa mwenye kusababisha magomvi na anayeshiriki kwenye magomvi yaliyosababishwa anakuwa akafanya makosa. Walifsadi fil ardi, yani haddi albaghi walifsadi fil ardi. Kuna sharia zimeletwa kwa watu wanaofanya makosa ya jinai ya magomvi na kusababisha ufisadi, maharibiko katika nchi. Kuna ahkamu alkhamri walmaisiri. Kwenye sura hii zimeshuka aya zilizotoa hukumu ya pombe na kamari. Wa kafaratul yamini. Pia kuna hukumu kwenye sura hii iliyoleta kafaratul yamini, ukiapa kwa jina la Allah ili kuvunja kiapo chako, kuna kafaratul yamini. Kwa hiyo hukumu hiyo pia inapatikana kwenye sura hii. Pia katika sura hii kuna hukumu katlu saidi fil ihrami, kuua kichinjwa, yani kuwinda wanyama pori njiani wakati ushahirimia hija ni kosa. Sheria yake, hukumu yake nayo inapatikana kwenye sura hii. Pia katika sura hii kuna hukumu alwasiyati inda almaut, hukumu ya mtu anayeona magonjwa haya sitoki, huenda nikafa, anatakiwa aandike wasia wake mapema au atoe kwa maneno wasikie wanaomualisa. Kuhusia ni kitu muhimu kwenye Uislamu. Pia jambo hilo linapatikana kwenye sura hii. Pia kuna hukumu za mambo ya ushirikina waliokuwa wanafanya Makureishi pale Maka na maeneo mengine ya nchi za Kiarabu, kama kuwapa majina wanyama, wakasema kuna Bahira, Saiba, Ham, Wasila. Hukumu za mambo hayo zimetolewa katika sura hii. Pia kuna alhukmu ala man taraka alamala bishariati llahi, hukumu za watu ambao wanaendesha mambo yao ya kijamii huku wakiwa sharia za Allah wameziweka pembeni. Ni Waislamu kwenye dini yao wameletewa sharia, wakasema hizi sharia zimepitwa na wakati, wakazitelekeza, wakajitungia za kwao nyingine mpya. Kwa hiyo kuna hukumu za watu wanaoacha kuzifanyia kazi sharia za Allah. Hukmu ala man taraka al-amala bi shari'ati llah, hukumu za mtu aliyeacha kuyafanyia kazi maagizo ya sheria za Allah. Ila akhiri ma hunalika min al-ahkami tashri'iyya, zimo na nyingine mbalimbali katika hukumu za kisheria. Wa ila janibi tashri'i, na kwa upande huu wa uwekaji sheria, qassa ta'ala alaina min hadhihi surati, Allah ametusimulia katika sura hii baadhi alqasasi, baadhi ya visa, lilazamati walibari, ili tujue umuhimu na ukubwa wake na tupate mazingatio. Atusimulia baadhi ya visa. Qasas huwa ni matukio yaliyotokea kwa watu waliopita zamani kabla yetu. Fadhakara qissata bani Israil, kwa hiyo Allah ametaja kisa cha Bani Israil maa Musa, pamoja na mtume wao Musa. Wa hiya qissatu tarmuzu ila atamarrudi, ni kisa kinachoashiria uasi. Kisa cha Musa na watu wake kinatuashiria, kinatupa alama ya uasi wa tughyani na kukiuka mipaka. Mumathalatin fi hadhihi ashirdhimati albaghia, kisa ambacho kimepigiwa mfano kwa tapo la watu waliotoka katika dini wakafanya makosa. Wamepewa dini, wameletewa mtume, mtume kapewa kitabu, wakaachana na kitabu, wakaachana na mwongozo wa mtume, wakaachana na kila kitu, wakafanya ya kwao. Minal yahudi, hawa ni katika Mayahudi, wamethaminiwa sana, wakapelekewa mitume, vitabu, wamepewa dini, wakaiacha dini, wakaisaliti, wakaacha kutumia sheria za kitabu, wakaacha mwongozo wa mtume wa Musa. Kwa hiyo wamepigiwa na wao mfano, tukasimuliwa kisa chao humu katika sura hii. Hina qalu lirasulihim, pale walipomwambia mtume wao, fadhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qaidun, kama vipi basi we na Mungu wako nendeni mkapigane bwana, utatuambiaje tuingie kwenye nchi ambayo wenyewe wababe? Kama rais, nenda we na huyo Mungu wako mkapambane, mkeshashinda, si tuko hapa tumekaa tunakusubiri. Sasa jeuri gani hii ya watu kumwambia mtume wao hivyo? Kwa hiyo Allah ametupa mfano huo. Wama hasala lahum min atasharrudi wadhayai, pia sura imetusimulia kilichowakuta baada ya kufanya tukio hilo. Allah aliwapoteza wakakosa nchi ya kukaa, wakawa wanaishi kwa kutangatanga majangwani. Idh waqa'u fi ardi tayhi 40 sana, walihukumiwa kukaa majangwani bila ya vijiji wala nyumba za kuishi kwa muda wa miaka 40. Kisa hicho kinapatikana kwenye sura hii. Thumma qissata bani Adam, thumma qissata bnai Adama. Halafu sura hii Allah akatuwekea kisa cha watoto wawili wa Adam, ni maarufu Habil na Qabil. Wa hiya qissatun, hichi ni kisa ambacho tarmuzu ila sarai alanifi, kinatupa sisi ishara, alama ya kuonyesha kwenye maisha ya kijamii watu huwa wanakinzana kwa sababu ya maslahi. Kuna jambo kila mtu anaona mimi nina haki zaidi kuliko mwingine, kwa hiyo wakabishana, wakagombana, wakapigana, wakadhulumiana. Baina quwwatayil khairi wa sharri, migongano inakuja baina ya nguvu mbili, nguvu ya watu walio kwenye kheri na watu walio kwenye shari. Hawa ni watoto wawili, baba mmoja mama mmoja, lakini wamegombana mpaka mmoja akamuua mwenzake kwa sababu ya hicho walichokuwa wanagombaniana. Mmoja alikuwa yuko kwenye kheri na mmoja alikuwa yuko kwenye shari.
Ndo kisa ambacho ndani yake tunajifunza kwamba kulikuwa kuna msigano baina ya kheri na shari. Mumathalatun fi qissati Qabil wa Habil, hili limepigiwa mfano kwenye kisa cha Qabil na Habil. Haithu qatala Qabilu akhahu Habila, huyu Qabil alimuua ndugu yake Habil. Wa kanat awwalu jarimatin nukra, awwalu jarimatin nukara, hili ilikuwa ni kosa baya la kwanza kufanyika la mauaji katika ulimwengu wa wanadamu. Tahduthu fil ardi, lililotokea katika ardhi hii baada ya kuumbwa Adam. Urika fiha dama albari, ilimwagwa damu ya mtu asiye na makosa, atahir, damu safi. Aliyedhulumiwa alikuwa ni mtu yuko kwenye haki, hajatenda kosa, kadhulumiwa na akauawa. Walqisatu, na hichi kisa, tuaridu linamudhajaini, kinatupa sisi mifano miwili, min namadhiji albasharia, ya aina za watu. Watu tuko wengi, lakini tunakuwa na migawanyiko wa aina mbili. Tuko wema na waovu, waumini na makafiri, wanaopatia na wanaokosea. Kwa hiyo kisa hichi kinatupa mafunzo muhimu sana ya kujitambua. Namudhaju nafsi asharira alasima, sampuli ya kwanza ya wanadamu ni wale wenye nafsi za shari zenye kufanya makosa. Wanamudhaju nafsi alkhairiya, na mfano wa pili ni sampuli ya watu wa kheri alkarima, waliokuwa wema. Ndivyo walivyokuwa hao watoto wawili wa baba mmoja mama mmoja. Tawaat lahu nafsuhu qatla akhihi, fatawaat lahu nafsuhu qatla akhihi, huyu mmoja ilimpambia nafsi yake amuue kaka yake au ndugu yake, fakatalahu, na akamuua kweli kweli, fofoforohoni, fa asbaha min alkhasirin, akaja akapambaukiwa kuwa ni mtu aliyekula hasara. Kama dhakarat suratu qissata almaida, kama ambavyo pia sura hii imetaja kisa cha Maida, meza ya chakula. Allati, hili ni tukio ambalo kanat mu'jizatan li Isa ibn Maryam, ilikuwa ni muujiza aliyopewa Mtume Isa mwana wa Maryam. Dhaharat ala yadaihi, tukio hili lilitokea wakati wake, mbele yake Nabii Isa, amama alhawariyin, na lilitokea mbele ya wale wanafunzi wake ambao ndo walikuwa wafuasi wake. Wasuratul karima, na sura hii tukufu, tuaridu aidan, inasimlia pia limunakashati alyahudi wanasara, mnakasha, conversation ya Mayahudi na Manasara, fi aqaidihim zaifa, katika itikadi zao ambao wote wamekosea, wote wana itikadi mbaya, lakini kila mmoja katika wao anamuona mwenzake ndo kakosea. Kwa hiyo wote wamekosea, lakini kila mmoja anajiona anamuona mwenzake ndo kakosea, yeye yuko sawa. Haithu nasabu ila Allahi ma la yaliqu min adh-dhurriyyati wal banina, makosa waliofanya wote ni kule kumnasibishia Allah watoto, kwamba ana watoto wanaume wanawake. Wanaqadhu luhuda, na walikuwa wakiahidiana jambo wanatengua ahadi zao. Walmawathiqa, na yale mambo ambayo huwa wanaapa tutatenda, halafu hawatimizi heshima ya kiapo. Waharafu taurata wal injila, pia watu wa vitabu hivyo viwili wamefanya marekebisho kwenye vitabu vya Allah vya Taurati na Injili. Hii leo ukiuliza Taurati ya asili iko wapi, huwezi kuipata duniani. Injili yenyewe iko wapi, huwezi kuipata. Kuna maandiko tu yameandikwa wenyewe, wanasema maneno ya Mungu, lakini sio. Mikono ya binadamu imeharibu vitabu vya Mola Muumba. Wakafaru birisalati Muhammadin alayhi salam, na watu wa dini hizo wanaukataa katakata utume wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ila akhiri ma hunalika, Na katika sura hii yamo mengineyo mengi yasiyokuwa hayo, min dalalati wa abatil, katika mambo ya upotovu na ambayo sio sahihi walioshikamana nayo watu wa kitabu. Waqad khutimat suratul karima, na hakika imemaliziwa sura hii tukufu bimawqifi arrahibi, imemaliziwa sura hii kwa kuzungumzia occasion ya kutisha, tokeo la kutisha, yaum alhashri alakbar, siku ya mkusanyiko mkuu wa wanadamu wote wote walioumbwa wakaja hapa ardhini, wa mwanzo kuanzia Adamu mwenyewe mpaka wa mwisho, watakuwa wamekusanywa kwenye uwanja mmoja siku hiyo. Hilo tukio litakuwa ni la kutisha, limetajwa katika mwisho wa sura hii. Haithu yudaa sayyid almasih Isa ibn Maryam, siku hiyo ataitwa Bwana mjumbe wa Allah Masihi Isa mwana wa Maryam, ala ruusi al-ashhadi, mbele za watu wote. Anaitwa siku ya mahakama kuu hiyo mbele ya watu. Wayasaluhu rabbuhu, mola wake atamuhoji masala. Tabkitan linnasara, masala yanayoulizwa sio kwamba Allah anataka kwake jawabu yake yeye hajui. Anaulizwa maswala na atayajibu kiufundi kabisa, kuwaumbua Wakristo ambao mpaka sasa hivi hata hawaelewi hoja na dalili zote, wameng'ang'ana tu, ndo mwokozi wetu, Mungu mkuu, mwana wa Mungu. Siku hiyo ya masala yote ataulizwa Isa hadharani, umma zote ziko hapo, mitume wote wako hapo, atahojiwa Isa na jawabu zake zitakuwa ni zenye kuwasuta hawa waliokuwa wanasema walioyasema hayamo katika vitabu, wao wameng'ang'ania tu. Ataitwa Isa mbele ya watu siku hiyo, na Mola wake amuulize maswali, atayajibu maswali kwa ajili ya kuwaumbua wale ambao walikuwa wanahubiri kivyao hapa duniani, Wakristo. Alladhina abaduhu, wengine wamemwabudu yeye Yesu, wengine wamemwabudu mama yake, na wengine wakafanya mambo ya ajabu ajabu, min duni llahi, badala ya Allah. Wameletewa mjumbe wao wakasema huyu ndo Mungu mwenyewe. Wapi na wapi? Allah atamuuliza siku hiyo, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah? Isa, hebu tupe maelezo. Hivi wewe nimekutuma duniani, umekwenda kuwaambia watu nifanyeni mimi na mama yangu ndo miungu miwili badala ya Allah? Qala subhanak, Isa atasema umetakasika Mola wangu. Ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqin, hainipasi mimi kabisa kusema jambo ambalo si haki kwangu kusema, sijasema hivyo mimi. Hiyo aya pia iko, inshallah uhai ukiwepo tutaikuta. Waya lahu min mawqifin mukhzin li a'daillah. Shekhe anamalizia maneno yake kwa kusema ni kisimamo kinachofedhehesha vilioje watakavyofedheheshwa maadui wa Allah siku hiyo. Tashibu lihaulihi ruusu, kwa kitisho cha siku ya Kiyama vichwa vya watu hata vijana vitakuwa na mvi. Sio vizee, watu wanafufuliwa katika umri mdogo tu, lakini watu wataonekana vizee wenye mvi hata waliokufa katika umri wa miaka 18, 20, kwa sababu ya vitisho, mateso, mashaka ya siku hiyo. Watanfatiru min fazaihi an-nufus, nafsi, roho, nyoyo za watu zitapasuka kutokana na mfadhaiko wa siku ya Kiyama. Kwa hiyo kwa ujumla au kwa ufupi, maudhui zilizomo kwenye Suratul Maida ziko hivyo. Fadluha, fadhila ya sura hii, utukufu wake. Ana Abdullah ibn Umara, ana Abdullah ibn Amru ibn al-As radiyallahu anhuma. Kuna hadithi imesimuliwa na Abdullah ibn Amr ibn al-As. Huyu ni mtoto wa Amr ibn al-As aliyekuwa gavana wa Misri wakati wa Umar ibn al-Khattab. Qala Abdullah ibn Amr kasema, unzilat ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam suratul Maida, iliteremshwa kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama suratul Maida.
Wa huwa rakibun ala rahilatihi, Mtume alikuwa yuko juu ya mnyama wake, anatembea na mnyama wake, hapo kaletewa sura hii. Falam tastati an tahmilahu, mnyama hakuweza kumbeba Mtume. Fanazala anha, Mtume akashuka kwanza, akakaa pembeni juu ya ardhi, akashushiwa vitu. Atasmia, jina lake. Sumiyat suratul Maida, imeitwa Suratul Maida liurudi dhikri lmaidati fiha, kwa sababu katika jumla ya aya zake mna aya iliyotaja habari ya hiyo maida. Mwisho mwisho huko maida inakuwa ni dining table, meza ya chakula. Haithu talaba alhawariyuna, meza hiyo ya chakula ni pale walipotaka, walipoomba wanafunzi wake. Haithu talaba alhawariyuna min Isa, wanafunzi wa Isa walitaka kutoka kwa mtume wao Isa alaihi salam ayatan, waonyeshwe miujiza. Walitaka waonyeshwe muujiza. Tadullu ala sidqi nubuwatihi, muujiza huo utakaokuwa ni dalili itakayoongeza nguvu kwenye nyoyo zao wasadiki kuwa yeye ni mtume wa Mungu kweli. Hebu tufanyie maajabu kidogo. Watakunu lahum idan, halafu waliloliomba iwe kwao kama ni kitu cha sikukuu hivi, siku maalum yenye hadhi maalum, wafurahie, washerehekee. Wa qissatuha, na kisa hichi kilichozungumzwa kwenye sura hii, ajabu ma dhukira fiha, ni kisa kinachoshangaza na kustaajabisha zaidi katika visa vilivyotajwa ndani ya sura hii. Lishtimaliha ala ayatin kathira, kwa sababu ndani yake mna matukio ya ajabu mengi, aya nyingi za Allah. Wa lutfin azim, halafu kuna mambo ya siri ya kina makubwa makubwa, min Allahi al-ali al-kabir, yanayotokana na kujua kwetu uwezo wa Allah aliye mkubwa na mtukufu. Yani kisa chenyewe kimoja, lakini ndani yake unaweza ukatohoa ukaona maajabu mengi yanayoakisi uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ufupi iko hivyo Suratul Maida. Aya yake ya kwanza inasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, aufu bil uqudi, mnapowekeana mikataba na watu wengine, heshimuni mikataba hiyo, timizeni kama mnavyokubaliana. Iwe ni mkataba kati ya mtu na mtu, mnauziana kiwanja au shamba au chenginecho, iwe ni mkataba wa makubaliano ya jambo lolote lile, iwe ni mkataba wa nchi na nchi, familia na familia, heshimuni hivi vitu, msichukulie poa tu kama mnavyoona. Hivi vitu vina habari kubwa huko mbele. Kama waumini mnatakiwa muheshimu mikataba yenu. Uhillat lakum bahimatul an'ami, hilo ni agizo peke yake linajitegemea. Ya ayyuhalladhina amanu aufu bil uqud. Halafu tena kuna maelezo mengine. Uhillat lakum bahimatul an'ami, mmehalalishiwa nyama hoa, nyama zao kula. Bahima al-an'am ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, hao ndo wanaitwa an'am. Hawa ni halali, mnatumia kama chakula, mnachinja, mmeruhusiwa kuchinja na kula nyama zao. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa hata hao wanyama halali hawatakuwa halali kwa vile vigezo mlivyosomewa. Ghaira muhilli saidi, na mchinje wanyama hao mtakapokuwa mko nje ya haram. Ghaira muhilli saidi wa antum hurumun, msiwinde wakati mko katika ihramu, mmeshahirimia hija. Kwa hiyo hata kama watakuja wanyama karibu na mikono yenu, hamruhusi kusema tumepata kitoweo. Mnafundishwa kutumia kuthamini nyakati. Wakati huu hairuhusiwi kufanya jambo fulani, muheshimu. Sasa hivi tumeruhusiwa, mnaenda kwenye ruksa. Ni utaratibu, na wamefundishwa waumini kuishi kwa kufuata na kuheshimu taratibu. Inna Allaha yahkumu ma yurid, haya ni maamuzi ya Allah, na Allah huwa anaamua analotaka. Allah huhukumu analotaka, kakupangieni hivi.
Heshimuni mikataba, heshimuni vipindi ambavyo mnaruhusiwa kuinda na muheshimu vipindi ambavyo hamruhusiwi kuinda. Yani kuweni watu wa kufuata utaratibu. Kwa leo tunaweka hapo, tutakuja kuianza aya yake ya mwanzo siku ya darsa nyingine inayofuata insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Sawa.
Wa alaikum salam.
Na swali langu iko hivi, mimi na kakaangu na dada yangu. Sasa huyu kakaangu na huyu dada yangu ni baba mmoja mama mmoja. Mimi na wadogo zangu vile vile baba mmoja, hawa huku baba mmoja mama mmoja. Sasa mimi ni baba mmoja mama mmoja, hawa wenzetu wanne baba mmoja wao. Sasa huyu dada wetu huyu mkubwa huyu, yeye hajazaa, na huyu kaka yetu mkubwa ana watoto. Sasa sisi tuliokuwa ndugu zake wa baba mmoja, huyu dada yetu hatumrithi.
Ulikuwepo tangu mwanzo tuliposoma hizi aya za mirathi. Nimesema mpangilio, utaratibu umekamilika, hauna kasoro hata moja. Akiingia fulani, fulani kakosa. Kama hayupo fulani, fulani anaingia. Hili suala lipo kwenye masala ya mirathi. Kwa hiyo hilo wala halina matatizo kwamba hatutakiwi kulijadili, limeshapangiwa utaratibu kwamba mimi nina ndugu zangu baba mmoja mama mmoja, lakini naona ndugu zangu wengine wa baba mmoja tu mama tofauti tofauti. Kama kafa huyu baba, hawa watoto wa baba huyu wote mnaingia kwenye mirathi, mnamrithi baba yenu. Lakini mama aliyeolewa na huyu mkazaliwa nyinyi, kaolewa na mume mwingine, watoto watakaopata huko ni ndugu zenu wa mama mmoja, lakini aliyekufa huyu baba, hawa hawaingii. Sasa hivyo vitu likitokea hilo jambo, mnakwenda kwa wataalamu wenye kufahamu, wanakufahamisheni kwa hapa huyu haingii, huyu anaingia, huyu anaingia. As simple as ABC. Umenifahamu? Haya, inshallah. Naam. Wa alaikum salam.
Kidogo
Naam.
nitaselewa kwamba huyu sijui kanani, kwamba mimi mfano na mdogo wangu tuko wawili hatuwezi, yani kafariki yeye. Sasa ile mali mbona akikuwa nusu, nusu nyingine inakuwa nani?
Huyu kaambiwa arithi nusu, nusu inaenda kwa nani? Anachukua kadhi. Ili tutakuja kulizungumza darasa ijayo inshallah. Haya, naam Sheikh.
Mimi bado swali langu liko hapa.
Basi tuliwekeni mpaka darasa ijayo inshallah. Haya, asante. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.